Mkuu wa Kanisa Katoliki nchini Kongo, Kardinali Fridolin Ambongo, ametoa wito kwa Wakatoliki wote nchini humo kuchukua tahadhari, umakini na ulinzi wa mali zao, na zaidi ya yote amewaomba wasikubali vitisho na waombee jeshi la taifa la Kongo FARDC na wakazi wote wa mashariki wanaopitia madhila ya waasi wa M23. Kardinali Ambongo amelazimika kutoa waraka huo ukumbusho baada ya watu wasiojulikana kutoa vitisho dhidi ya Kanisa Katoliki kwa kupendekeza mpango wa mazungumzo kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 ili kupata suluhu la amani mashariki mwa Kongo. Pamoja na hayo, msemaji wa Umoja wa Ulaya EU wa masuala ya usalama na sera za kigeni Anouar El Anouni amesema kuwa Umoja wa Ulaya una wasiwasi na kusonga mbele kwa waasi wa M23 ambao wameshauteka mji wa Bukavu. Nimeshitushwa na habari kwamba M23 inayoungwa mkono na Rwanda imechukua Kavumu na kuingia Bukavu na kupuuza wito wa kusitisha vita. Umoja wa Ulaya unachunguza kwa haraka njia zote zinazotumika kuendelea kukiuka uadilifu wa eneo la Kongo na hatutakosa jibu. Tamko hilo la Umoja wa Ulaya linakuja huku uporaji katika maghala ya chakula ukiendelea katika baadhi ya maeneo katika mji wa Bukavu ambao umedhibitiwa na M23. Tofauti na Goma ilivyochukuliwa ambapo umeme na baadhi ya vyombo vya habari vilifungwa, lakini hali ni tofauti huko Bukavu, huku baadhi ya mitaa kwa kiasi kikubwa ikikosa watu. Na wakati hayo akijiri, mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mtoto wa rais wa Uganda Jenerali Yoweri Kaguta Museveni, ametoa saa 24 kwa vikosi vya waasi wa Codeco vyenye silaha huko Bunia, mji mkuu wa Ituri, mashariki mwa Kongo, kusalimisha silaha zao, la sivyo atavichukulia vikundi hivyo kama ni maadui na atavishambulia. Jenerali Muhoozi Kainerugaba amechapisha hayo katika ukurasa wake rasmi wa X ambapo ameandika na nanukuu: "Damu yangu inamwagwa huko Bunia, mashariki mwa DRC. Watu wangu wa Bahima wanashambuliwa. Hili ni jambo la hatari kwa wale wanaoshambulia watu wangu. Hakuna mtu katika dunia hii anayeweza kuua watu wangu alafu afikirie hatuwajibika kwa vitendo vyake hivyo." Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameandika. Na tukitoka huko nchini Uganda sasa tuelekee makao makuu ya Umoja wa Afrika huko Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa amehutubia Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika AU, ambapo amesema Rwanda imekiuka kanuni za msingi za mkataba Umoja wa Mataifa na sheria za katiba Umoja wa Afrika kwa kuvamia nchi yake. Na nukuu, "Uvamizi haramu wa maeneo ya Kongo unaofanywa na wanajeshi wa Rwanda chini ya kundi la kigaidi la M23 ni kitendo cha vita na tishio kwa utulivu wa eneo lote la kanda. Kikundi hiki cha M23 kinaendelea kufanya kazi kwa usaidizi wa nchi mwanachama wa AU bila kuadhibiwa kabisa. Sio uhuru wa DRC pekee ambao uko hatarini. Msingi wa muungano wetu huu ni kulinda nchi za Afrika dhidi ya jaribio lolote la kuchukua madaraka kwa nguvu. Baraza hili lazima lichukue hatua madhubuti," waziri mkuu huyo wa Kongo amesema. Kwa upande wake, rais wa Rwanda Paul Kagame akihutubia baraza hilo hilo la amani la Umoja wa Afrika AU amesema na nanukuu, "Ikiwa mchezo wa lawama, hotuba nzuri, uongo, kutokuwa na aibu ingekuwa suluhisho la shida za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi mzozo huu ungeisha zamani. Tusingekuwa na tatizo hili, lakini kwa bahati mbaya tuna watu wanaosema uongo bila sababu yoyote. Hivi inawezekanaje FDLR isiwe katika akili za baadhi ya watu? Au ni kwa nini liwe jambo ambalo halina maana na linatakiwa lipuuzwe? Unapodharau hilo ni sawa na kupuuza historia yangu, na sitokubali, haijalishi wewe ni nani. Sitafuti huruma ya mtu yoyote katika chumba hiki ili nipate ruhusa mimi kuishi na watu wangu waishi. Si hivyo, nitaishi kwa kuwa ni haki yangu, ni hilo tu." Kwa hiyo ninaposikiliza baadhi ya watu wakizungumza masuala haya najiuliza, hivi ni lini Kongo itawajibika kwa shida zake yenyewe? Hivi Kongo inafikiri matatizo yake yote yanatoka nje na kwa hiyo wanatafuta suluhu ya matatizo yao? Rwanda haina uhusiano wowote na matatizo ya Kongo. Tuna matatizo yetu wenyewe ya kuyashughulikia. Kongo ni kubwa sana kwa Rwanda kuibeba mgongoni. Kama nilivyoambia, sisi ni nchi ndogo, ni nchi maskini, lakini linapokuja swala la haki ya kuishi kwetu, hatumwombi mtu yoyote haki hiyo. Na kwa upande wake, rais wa Angola ambaye sasa ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU na mpatanishi wa mzozo wa Kongo amesema na nukuu, "Kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinahusishwa moja kwa moja na hatua mbaya zilizochukuliwa na M23 na ambazo kwa bahati mbaya zinapata usaidizi kutoka nje zinazohimiza kuendelea na uvamizi wa kijeshi ambao uliishia na kuikalia kwa mabavu Goma. Natambua kuongezeka kwa mzozo huu kulitanguliwa na kushindwa kufanyika kwa mkutano wa kilele uliopangwa kufanyika Disemba 15 mwaka 2024 baada ya rais wa Rwanda Paul Kagame kushindwa kuhudhuria, ambapo fursa ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda ungefanyika baada ya miezi kadhaa ya kuandaa mkataba huo. Ni muhimu kueleweka kuwa suala la M23 sio lengo la mchakato wa Luanda.
Masuala yote ya makundi yanayobeba silaha nchini Kongo yanashughulikiwa na mchakato wa Nairobi. Hata na hivyo, kwa matukio ya sasa hatuna budi kukemea kwa dhati bila kupoteza mafanikio tuliyoyapata hadi sasa. Pia mkutano wa nchi za wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wale wa SADC uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, uliondoka na azimio la kuwaleta pamoja kwenye meza ya mazungumzo wahusika wote katika mzozo huu ili kumaliza tatizo lililopo kwa njia ya mazungumzo. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana. Kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake, tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.